Baada ya vikosi vya kanda ya SMZ kushinda katika michuano ya mashindano ya BAMATA yaliyofanyika mkoani Mtwara na kutoa vikombe 10 ikiwemo kikombe cha mipira wa miguu na kupelekea Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Tabia Mwita pamoja na viongozi wa vikosi hivyo kumpongeza zaidi Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar ZFF.
Kwanza na mimi naungana na wengine kumpongeza kwa kazi nzuri rais wa ZFF. Wapo ambao wengine hawayaoni, lakini naamini ZFF iliyokuwa na ZFF iliyopo sasa ni vitu viwili tofauti. Tusijitie miwani ambao, tumpongeze rais kwa udhati wa moyo, anafanya vizuri. Amekwama, tumuite, tumsaidie, tumwelekeze, lakini ZFF imeimarika na ligi kuu yetu pole pole inaimarika.
Alfatah TV iliona kuna haja ya kumtafuta rais huyo wa ZFF ndugu Abdulatif Yasini na kuzungumza naye kiundani ili kujua ni njia gani alizozitumia katika kuimarisha ligi ya Zanzibar na kupelekea ligi kuimarika na kufanya vizuri tofauti na miaka kadhaa iliyopita.
Kwanza tuseme mpira sio kama ulishuka, of course ulikuwa unachezwa, lakini sio katika level ambayo inakusudiwa. Na mimi niwashukuru viongozi ambao walikuwa wanasimamia shirikisho hili la mpira miguu hapo nyuma, wamefanya kwao na wamefanya vizuri, lakini kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinapelekea vijana kutokufikia malengo yao jinsi tunavyokusudia, hali ya kiuchumi kidogo ilikuwa ni shida. Lakini nikisema hali ya kiuchumi, manake sisi shirikisho hili la mpira miguu tunategemea sana vyanzo vya ndani, lakini vyanzo hivi vya ndani navyo pia vilikata, wadhamini, wadau mbalimbali ambao wana support michezo, lakini kwa sababu pia hatupati ile ruzuku ya moja kwa moja kutoka FIFA na CAF, nao pia imekuwa ni changamoto. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu, alhamdulillah, rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais huyu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, anajitahidi sana kuinua michezo, na kiukweli amefanya jambo la msingi sana kumpa nafasi waziri wetu huyu wa michezo Madam Tabia Maulidi Mwita. Dadangu huyu anajitahidi sana pamoja na uongozi wake ambao alouamini wa wizara kupitia katibu mkuu na viongozi wengine wote wa wizara hiyo, wanashikamana kwa umoja wao kuona michezo inakwenda mbele. Lakini na sisi shirikisho la mpira miguu sasa hivi tumeamua kwa dhati yetu, nikiwemo mimi kama rais wa shirikisho la mpira miguu, makamu wa rais, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, kamati tendaji na kamati zangu zote, tunashirikiana kwa umoja wetu na wizara yetu hii pendwa kuona kwamba mpira unafikia mbali sana. Sasa hivi tumeona kwamba hata wadhamini wetu wamejenga imani na taasisi yetu hii kuona kwamba mpira lazima tushughulikie, au michezo kwa ujumla. Kwa hiyo wameingia wadhamini na wadhamini sasa hivi wanatusupport kwa ukubwa wake, manake ukiangalia ligi yetu kuu sasa hivi inadhaminiwa na PBZ ambayo sasa hivi inaitwa PBZ Premier League, lakini pia ligi yetu kuu hii inaonyeshwa kupitia Azam TV, lakini pia tuna ligi nyingine ikiwemo First Division League, FA Cup, lakini pia ligi ya vijana Under 20 Premier League, lakini ligi ya wanawake pia. Na kiukweli katika uhalisia huo ligi zinakwenda vizuri zote. Na kwa sasa hivi ligi ya daraja la kwanza kanda pia imepata mdhamini ambao wa kuonyesha mpira huo, ambaye TV3 anaonyesha mpira huo, lakini pia FA Cup imepata mdhamini wa kuonyesha ambaye Zanzibar Cable TV anaonyesha mpira huo. So tumeona kwa maana kwamba tukishikamana basi vitu vingi vitakuwa viko bora na viko vizuri zaidi. Kiukweli kwamba hakuna kitu ambacho tuseme kwamba kigeni au kitu kikubwa sana kimefanyika isipokuwa mashirikiano. Mimi kama rais na watendaji wangu wote tunashirikiana kwa dhati yetu kuona kwamba hili jambo linafikia katika malengo, lakini pia wadhamini wetu walioingia wameonyesha imani na sisi, kwa sababu kwenye michezo pesa ndo kila kitu. Kuwa na fungu la fedha alafu ukalidisburse vizuri na ukalisimamia vizuri, vilabu vikaheshimu kile ambacho nakipata, wakaheshimu taratibu zile ambazo zinawekwa na shirikisho, basi vitu vingi vinakuwa viko imara na viko bora. Sasa hivi sisi tumesema katika muongozo ambao tunautoa kwenye kusimamia mpira, kila mmoja kwa dhati yake aheshimu zile taratibu, lakini pia afate ile miongozo ambayo inawekwa kupitia sera yetu ya michezo ambayo inatokana na wizara yetu. Lakini pia na sisi hapa katiba yetu, kanuni zetu za mashindano, za miongozo ni lazima zifuatwe katika utaratibu wako. Of course up and down hazikosekani kwenye jambo zuri, Zinatokezea, lakini kiukweli kwa sasa hivi watu wote wanashikamana kwenye kuyasimamia yaliyo bora na ya msingi zaidi.
Pia ametoa wito kwa viongozi wa timu kusimamia vikosi vyao na kuwapa mazoezi ya kutosha wachezaji ili kusaidia kufikia malengo waliojiwekea katika ligi.
Viongozi wa vilabu lazima waambatane na taratibu ambazo shirikisho tunazipanga, waone kwamba fungu ambayo tunaingizia kwenye vilabu hivyo, wajue kwa maana kwamba lile fungu liende kwa walengwa, waboreshe timu, timu zikiwa ziko imara, manake utaratibu utakuwa mzuri wa kushindana kwenye pitch. Wadau wa mpira wanajitokeza na mashabiki wa mpira wanajitokeza. Kwa hiyo kama wanajitokeza kuja kuangalia mpira, tusiwaangushe, tuwaheshimishe, na kuwaheshimisha maanake timu zikacheza mpira mzuri kwenye pitch. Wakicheza mpira mzuri kwenye pitch, watu wanapenda mpira mzuri, watakuja kuona kilicho bora. Na wale vijana wenye uwezo waoneshe talenti zao. Sisi kama viongozi wao tuko pamoja nao, na ndio maana tunapambana kweli kweli kutafuta fedha kwa ajili yao. Na fedha hii inayokuja kwenye shirikisho si kwa ajili nyingine, ila ni kuwasaidia wao kufikia malengo yao. Sasa ikiwa sisi tunahangaika, basi na wao waone kwamba ni jambo jema, basi wakaitendea haki ile fursa walioipata, na wao basi malengo yao, kama kuna ugumu ulikuwa unapatikana hapo nyuma, sasa hivi kuna urahisi kidogo, basi wapambane na urahisi ule ili wafikie malengo kwa urahisi pia.
Mtazamaji, kushiriki katika michezo ni moja ya sehemu ya kujitengenezea fursa mbalimbali za kujiendeleza kimaisha, kwani michezo ni moja ya ajira kubwa sana. Tusiwavunje moyo walio na uthubutu, bali tuwashike mkono na